Wacheni wape kisa kimoja kifupi sana, alafu wewe ujiangalie uzuri wako kwa mzazi wako umefikia kiwango gani. Katika nchi ya Saudi Arabia, mji wa Riyadh, mmoja katika maduat anahadithia, alikuwa katika hospitali, yuko kwenye tabur, kwenye foleni, anangoja kuingia kwa daktari. Mara amekaa anamuona mama mmoja anakimbia hovyo hovyo, na kuna kijana anamshika yule kijana anamrudisha. Yule mama anampiga yule kijana makofi, wakati mwingine hata anamtemea mate na makohozi, lakini yule kijana anacheka. Basi alipofika kuingia kwa daktari, daktari akamuuliza, huyu ni nani wako? Yule kijana mdogo akasema, huyu ni mama yangu, lakini mama yangu ni majnun, mama yangu hana akili. Baba yangu alimuoa kwa sababu ya kumtibu, akashindwa, akamwacha akiwa na mimba yangu mimi. Mimi ndo naemlea mama yangu tangu mdogo, na huyo mama yangu ana ugonjwa wa dhaghat, pressure na sukari, ana sukari, ana maradhi yote, lakini mama ni majnun, hajui wakati wa kula dawa, hajijui hali yake, maskini yuko tu, hamjui hata wakati mwingine mtoto wake ni nani kwake yeye. Baya zaidi ni kwamba inapofika usiku, daktari akamuuliza, unaishi vipi na huyu? Akasema, ikifika usiku mimi na mama yangu tunalala kitanda kimoja, na namfunga mguu wake kamba pamoja na mguu wangu, ili mama yangu asije akatoka usiku akapotea. Leo si tuko wapi na wazazi wetu? Ndugu zangu katika imani, mama yako anakuita unajifanya husikii, baba yako anakupigia simu hushiki, unaambia watu bwana, huyu mzee amekuwa too much, tafashi mzee. Iko siku utamtafuta huyo mzee ama huyo mama na usimpate.